Karibu tena kwenye recap hii. Hapa ni ulimwengu wa siasa na ni matumaini yangu kwamba unaendelea vizuri kabisa. Hii story ya Irungu Nyakera, kwanza nianze na footages zile za CCTV, alafu ndo taizungumzia kiundani zaidi. Sasa tuanzie pale kwenye gate. As you can see wamefunguliwa, ndo hivyo wameingia. Wakati unaendelea kutazama Irungu Nyakera kupitia ukurasa wake wa Facebook aliandika kwamba at 5 a.m. today over 1000, not 1000 but 100, over 100 goons attacked my hotel in Kisumu, damaging property and injuring our staff, including tying up the security lady. By the way, hiyo part imeniuma sana, utaiona kwenye hapo mbele tu kwenye video nyingine, video ya pili. Upon hearing the commotion, I quickly went after them, shooting twice in the air as they fled. I called the OCS and asked for backup, but an hour later, when no backup was forthcoming, I sent him a message that I intend to shoot anyone stepping into my property. I hope he shared the message in their security WhatsApp group. We had a similar incident 3 weeks ago where goons working alongside our landlord LBDA under firm instruction from PS Raymond Omolo came to the premises and carried away our merchandise and locked us out of our own premises. Upon reporting the matter to the security agencies in Kisumu, I was informed that PS Raymond Omolo had directed that I cannot continue being a tenant in a government building because I am a DCP. Further, the Nyanza Region DCI boss informed me that PS Raymond Omolo has personal interest in the property. This made sense since he is the former CEO of LBDA and his cousin is currently the CEO. Okay. Let me inform PS Raymond Omolo as such. I took over these premises as a shell in 2019 and have invested over 235 million as per court orders, sorry, as per court records. And I hold a 50-year lease on this property. If he indeed wants to take over the property, let him come. We do a valuation and I sell it to him. Sending goons here chanting "Hatutaki Mkikuyu" will not drive me away. I am an investor, but I am not stupid. Huyo ni Irungu Nyakera. Kwa wale ambao hawamjui Irungu Nyakera, Irungu Nyakera ni former PS kwenye serikali ya Uhuru Kenyatta and ni miongoni mwa watu ambao walipata nafasi ya kwenda kuinvest huko Kisumu. So ana hoteli moja nzuri sana huko Kisumu and hoteli hiyo bwana, inaonekana kuna mvurutano inaendelea. Nimeona kuna mabarua tu, kuna issue hapa inaendelea and niruhusu wakati wao unaendelea kutazama hizi clips nikupe tu taarifa. So kuna huyu Robert Alai, wengi wenu mnamjua, MCA wa Kileleshwa. Yeye aliweka kitu hapa ikawa anasema, wewe PS Irungu Nyakera, you know you have a dispute with LBDA and you have not only refused to pay rent for their facility but also refused to leave the premises as directed by the courts. Now you could not even maintain the name Best Western because you couldn't afford the franchise. You changed the hotel's name to Fairways because you were looking for affordability out of desperation. It's easy to drag Raymond Omolo's name into everything. Pay rent or leave the LBDA premises ASAP, as soon as possible. And mwingine hapa anaitwa Charles, yeye ameandika, please Irungu Nyakera, your hotel is a property of the Lake Basin Development Authority, which is a state agency under the Ministry of East Africa Community, ASALs and Regional Development, led by Cabinet Secretary Beatrice Askul Moe. The principal secretary is in charge of the State Department of ASALs and Regional Development in Kello Harsama is Kello Harsama. You have been in a legal dispute with the Lake Basin Development Authority over this matter for some time now. And when exactly did you suddenly realize that you are a Kikuyu owning a hotel in Kisumu? Were you not a Kikuyu 6 years ago when you willingly entered into the lease agreement with the Lake Basin Development Authority?
This tribal narrative you and your team led by Gachagua are trying to push will not work. Kenyans are tired of leaders who try to divide the country along tribal lines whenever they are confronted with accountability. It is important that issues are addressed factually and within the proper instructional framework without dragging unrelated officers or individuals into matters where they have no involvement. Lipa rent na uache hii sarakasi ya Gachagua. Well, noma sana. The reason why nimekusomea taarifa hizo mbili, moja ameweka MCA wa Kileleshwa Robert Alai kwenye Facebook kuhusu Irungu Nyakera na whatever happened. Then ya pili nimekusomea mtu mwingine hapa anaitwa Charles Osako Junior pia kupitia tu ukurasa wake wa Facebook eh. The reason why I've done that ni nilitaka muone hapa hawa wote ambao wanaandika hivi vitu, they are not talking about our goons. Hakuna sehemu wanaongelelea goons. Kila mtu nimejaribu kuangalia historia ya Irungu Nyakera, kila mtu ambaye anazungumzia lipa rent, sijui wewe umeshindwa sijui kufanya nini, sijui koti imesema nini, but they are not talking about those goons ambao wameenda pale. Hao sio watu tu ambao walikuwa wanapita huko nje wakasema acha tuingie 5 am. Hiyo ilikuwa imepangwa tayari, hata ni kama hata hawakulala. And by the way, Kisumu imekuwa mbaya sana, mbaya sana. Kisumu imekuwa vibaya sana. In fact, leo asubuhi kuna rafiki yangu alikuwa ananipigia simu ananiambia, alikuwa ananipigia simu hapo Ahero, no, ni Ahero ama ni hii bridge inaitwa wapi? Na nini hii bridge? Ukiwa una si una Ahero Junction, I think ni Ahero Junction. Mbaya zaidi. Nenda fika huko sijui wapi huko town sijui na side gani. Mbaya zaidi. Kisumu imekuwa mbaya zaidi usiku. Watu wanafanya vitu vya ajabu sana huko Kisumu. Sasa sijajua county commander ni nani ama sijui yani usalama yani idara ya ulinzi Kisumu sijui ni kunaendaje. I don't know what's happening huko in Kisumu. Sitaki kuingilia mambo yao ya sijui nani hajalipa rent au nini. Hiyo ni mambo ambayo wanaweza wakamaliza kama watu wazima ambao wanajua sheria. Yaani sisi unajua uzuri Kenya hapa huwa kazi sio ngumu sana kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo waga vinatusaidia. Umenielewa? Vinatusaidia. Kwa mfano kama issue kama hii hapa, si mtu hajalipa rent, si nini. Yaani kuna sheria tu ambayo inatakiwa kufuatwa. Umepata? Ili mambo yanyooke yaende vizuri. But people are not talking about how goons ambao wameenda pale. So na wanafunga ule watchman. Sasa kwa nini yule security yule amefungwa hapo na makamba si nini? Hiyo ni kitu cha kufurahia kweli? Hata kama mna shida, mnavurugana, mnapigana kwenye issues kama hizo hapo, mbona mnamfunga mtu hivyo nyie goons? Anyway, leo nataka nizungumze na hawa viongozi especially kwenye idara ya ulinzi, lakini pia vile vile akina Irungu Nyakera na wengine ambao wapo kwenye mgogoro wa sio manyumba sio manini hizo. Hizo ni shida za kitajiri sawa, lakini vijana kutumika hapo ndo issue yangu mimi na hapo ndo mimi nataka kuzungumzia. Mimi sitaki kuzungumzia vitu vingine hapo kwa vijana kutumika vibaya. Kitu cha kwanza ni demokrasia ni kitu kizuri sana. Unapata eh? Demokrasia ni kitu kizuri sana. Spirit ya democracy inavunjwa wakati vitu kama hivi vinafanyika. Demokrasia huwa inafanya kazi vizuri kama watu wanashindana ideas na policies. Demokrasia inafanya kazi vizuri kama watu wanashindana kwa ideas ama policies. Wakati tunatumia goons huwa tuna replace ile competition ile healthy competition na intimidation, kwa sababu ile sasa ni intimidation, mpata ile sio competition. Wameamua kabisa kuachana na sheria, nao watu wanakuwa intimidated, which is not right. Sio kama tunaelewana vizuri. Demokrasia ni kitu kizuri sana, but watu wakiendelea kutumia vitu kama hivi hapa, hakuna sehemu tunaenda. Kitu cha pili ambacho nataka kuzungumza na vijana wanatakiwa kupata hizi hapa, na viongozi hasa ambao wanatumia vijana hao, hii automatic wana promote violence instead of dialogue, kwa sababu naamini kupitia dialogue ndio vitu hapa vingekaa vizuri.
Kwenye siasa kuna kutofautiana, ndio tunasemaga political disagreements. Hizi hapa zinatakiwa kuwa solve kupitia mazungumzo, discussion. Wacha watu wa negotiate, wacha watu wa debate, sio mambo ya force, sijui kutuma maafisa wa polisi, sijui kutuma sijui nani akuje afanye nini, hasa kama uharibifu kama ule, uharibifu kama Irungu Nyakera, and I'm not afraid to say this, huyo sio Mjaluo, atoki Kisumu, anafanya biashara Kisumu, but I'm sure hakusafirisha wafanyikazi kutoka Meru, Nyeri, Murang'a ama wapi waende wafanye kazi Kisumu. I'm sure kuna watu wa Kisumu Wajaluo ambao wanafanya kazi pale. Sasa kama tutaendelea kufanya vitu kama vile, jamani, yani number one, wewe mwenyewe ushamharibia hata mtu kazi pale. Ile sasa hivi hizi cooperate, nani hata kwenda kwenye hoteli ambayo goons wanaingia saa 11 asubuhi wakiwa na mapanga? Nani huwa anataka kuingia muda kama ule? Tayari unaharibia mtu kazi ambaye ni mtu wenu tu anatoka huko huko. And I'm sure hiyo ni kitendo cha viongozi. So unasikia kwenye statement yake Irungu Nyakera amesema amepigia idara ya ulinzi, amepigia ofisi ulinzi pale, amewapigia, lakini bwana, hakuna kitu ambacho kimefanyika. OCS amepigiwa simu pale. Sasa hizi violence zinaharibu vitu. Number three, kuna fear tu among citizens ambayo inatengenezwa. Siasa na viongozi ikisha, yani kama ndo vita imeshakuwa ime take over, yani vita yenyewe imeshakuwa part ya politics. Yani inakuwa ni vigumu, mtu unaongea saa ngapi? Unaweza ukaongea kitu kesho utumiwe goons, unaweza ukasema nini kesho ukatumiwa watu. Watu, people are not free, kwa sababu sasa how will you even participate kwa vitu ukiwa tu free? Like unaweza ukatoa maoni, unaweza ukasema hivi, unaweza ukakataa kitu ambacho wengine maybe wanaona kwa angle nyingine. Utasemaje hapo? Unaweza ukafanyaje kwa mfano? Tuna rule of the law ambayo inakuwa weakened wakati vitu kama hivi hapa vinaendelea. Hizi laws ziko hapa kwa ajili ya ku settle disputes peacefully. Na ndio maana mtu akiiba unakuta anapigwa, maafisa wa polisi wanakuja wanasema mwacheni, tunampeleka polisi. Umpeleka polisi hapo, vitu waga vinakuwa solve, kama ni ndo fine, kama ndo kuwekwa ndani muda fulani na vitu kama hivyo. Hasa kama nyie mmeamua kuchagua au mmechagua goons kama ndo njia yenu ya kusolve vitu, yenyewe tayari mmesha disrespect the legal systems na mmesha encourage lawlessness, tunasema hivyo kwa sababu sheria zipo kwa ajili ya kutusaidia sisi to settle hizi disputes zetu peacefully. Sasa kama mshaamua kutumia njia ya goons, then it means mna encourage lawlessness, alafu hizi sasa legal systems hamziheshimu kabisa kabisa. Hapo kidogo nyewe mnaona sehemu tunaelekea kweli. Tuna national unity, tuna national unity, and hapa kwa national unity tayari imeshakuwa damaged. Mara nyingi hizi vita za kisiasa waga zina divide, huwa inagawanisha watu. Alafu sasa haigawanishi tu, wanapogawanwa unakuta sasa tunabaki na hostile groups. Yaani hawa ni watu ambao hawakunywi maji sehemu moja. Hatred inakuwa imeongezeka, mistrust among citizens, team inatengenezwa, kuna wa huku, kuna wa huku. These are the people are supporting that guy, the same thing this other side. Unanielewa? Sasa hakunaga, and by the way, let me tell you one thing. Even the same same person ambaye anashambulia na ana uwezo wa kutengeneza goons. For example, I'm not sure kama Raymond Omollo ndo amehusika kwenye mashambulizi hayo, but let me give you an example, a good example. Irungu Nyakera was attacked today early in the morning. Let's say PS Raymond Omollo anamiliki maybe hoteli fulani au hata kampuni fulani huko Kisumu ama wapi, na huu pia amue kuleta goons, sasa wacha na mimi pia nifanye revenge. Unaona ina promote tu upumbavu ambao mwisho wa siku haiwezi ikatusaidia, na ndio maana inabidi turudi nyuma kama watu ambao wanatakiwa kwenda mbele. Inabidi turudi nyuma kwa sababu ya hivi vitu ambavyo tunafanya hapo, ina create a cycle of revenge. Yeah, hivyo hivyo ambavyo nimekuambia, when a political group uses violence, hivyo hivyo hiyo nyingine pia itafanya the same thing. Haya, niambie kama wewe ushakuwa kiongozi na unahusika kwenye vitu kama hivi, Wewe niambie, una time hata ya kusolve ama ya kuangalia? Inakudistract hata wewe mwenyewe kiongozi from real problems. Kuna real issues ambazo ziko hapa ambazo zinatakiwa kushughulikiwa. Unapata muda saa ngapi wa kuangalia mambo ya development? Muda unapata saa ngapi ya kuangalia education, healthcare, hizi kazi? Wewe ukiamka, the only thing you think or you can think or you're thinking about ni conflict, intimidation, nda watu goons wamelipwa ama si na nini na nini imefanyika. Those are the only things watu wanaweza wakawa wana focus. Yani focus ya watu inakuwa ndo hivyo, huko huko ndo wanapeleka focus yao. Sometimes vitu kama hivi hapa inafanyaga hata watu wanakuwa discouraged. Unaona? Yaani unaweza kukuta kuna kiongozi mzuri sana ambaye ni mtu mzuri anatamani hata kuingia kwenye siasa, lakini ina kudiscourage hata wewe kama kiongozi mzuri kuungana na siasa. Muda mwingine unakaa chini unaangalia, hii ndo maisha ambayo watu wanapitia. Hii ndo watu, yani hii ndo maisha ambayo honest and peaceful people, we have honest and peaceful people. At the end of the day wana avoid politics, wanaangalia violence ina dominate, then they are like, ah, ai, mimi kama hii kama ndo maisha ambayo ipo hapa kwenye siasa, mi heri basi nikae kando tu, niangalie kwa macho yangu bana, nisije nikaingia kwenye vitu ambavyo vitakuja kunitia hasara zaidi. Kuna kitu kinaitwa reputation, countries international reputation. Yaani nchi tu inajulikana kwa vitu kama hivi hapa, unaelewa? Kuna watu wanapenda amani. Kuna mtu anaiangalia Kenya anaona Kisumu ndo sehemu nitaenda kutembelea. Lakini akiona hoteli yenyewe, hoteli ambayo nataka kulala humo, ndo unakuta watu wameingia na mapanga na inakuwa ni noma. Alafu cha ajabu ni kwamba hata security imeitwa hakuna response. Niambie kama anakuja. Tayari ishakuwa Kisumu ishakuwa sehemu mbovu zaidi. Hakuna mtu ambaye anaweza akaenda pale kuacha pesa. Anawaacha pesa kwa sababu gani? Hoteli yenyewe wanakuja good saa 11, polisi wenyewe hawakuji. Saa 11 ndo zile patrol zinaisha, maafisa wa polisi ambao waga wanatembea usiku ndo inaisha ile, lakini one hour later hakuna kitu ambacho kinafanyika. Imagine mwenye hoteli ndo ametoka hapo na bunduki anapiga juu, ndo watu wa... And I think walijua kitu ambacho wanafanya, wame time siku ambayo huyo jamaa yuko pale ndo ajionee, umenipata, eh? Ndo ajionee kitu ambacho kinaendelea, Ndo ajionee kitu ambacho kinaendelea. Na mara nyingi pia tumekuwa tukizungumzia public resources ambazo zinatumika vibaya. Kiongozi of course atatumia pesa kwa sababu hao vijana lazima unawalipa 2,000 mbili, 5,000 5,000 maybe. Kama wako 100 umewapa 5,000 5,000, hii pesa ingetosha hata vitu vingine kufanyika. Ungelipa hata vijana wafagie soko iwe clean, iwe safi. But mwisho wa siku vitu kama hivi hapa hatutakagi kuona. Pesa zinatumika kwenye hizo njia ambazo sio sawa. Same thing wanaifanya hivi hivi bado hata kwenye wakati wa uchaguzi. Mara nyingi unakuta tu kiongozi, watu wanapiga kura hiyo siku, watu wamelipwa, nendeni mkafanye hivi, nendeni mkavuruge. Goons wanatumika. By the goons, I think kama kuna watu wametumika sana ni hawa goons, eh? Vijana hapo hata kwenye fair elections hata tunasemaga sijui kama tutatoboa. Mi nimeona hata by election huko nyumbani huko nimeona nakuta bodaboda watu wameingia kwenye station yani ya kupiga kura, watu wameingia wengi, yani inakuwa ni vita, vurugu vurugu vurugu. But again, au dictatorship waga inaanza hivi. There are those leaders who rely on force instead of public support. Polepole tu unakutaga inakuwa kuna hiyo authoritarian rule. Kuta mtu ni kuoda tu, fanyeni hivi, fanye, ukikataa inakuwa ni issue, hakuna kufuata sheria, inakuwa ni mkamateni, mfanyieni moja mbili tatu. So dictatorship tendencies inakuwa encouraged wakati vitu kama hivyo vinafanyika. Kunormalize violence kwa society, wakati wanatumia vita kusolve issues zao, yani violence. Sasa mwisho siku hata wale wananchi wanaanzaga kuona, au watu ambao wanatoka hiyo sehemu wanaanzaga kuona kwamba hii kumbe hii ndo njia kumbe ya kusolve issues, so lazima hata tufuate sheria. At the end of the day, nikiwa na group ya watu wangu tano, tuende sehemu tuvuruge, that's it, tunalipana hivyo hivyo. Hapo ndo nakuta kuna loss of life. Kwa mfano kama hawa Kwa mfano tu tuseme tu risasi imekupata wewe kijana mdogo ambaye unaona the only thing you can do ni kwenda kuvuruga sehemu kama ile, unaanza kusema nini? Young people wanakuwa affected negatively. Wewe unajaza kwenye wewe, the only thing unangojea ni hizi za rais, pata 2,000 ende ukavunje vitu vya watu, gari ama sijui nini. Vitu kama hivi bado vinatoaga vinapeaga nafasi vijana wengine kuona ah, kumbe hivi, wacha sisi tukue sasa tuna operate vitofauti kidogo. Unakuta hata magangs zinakuwa created kwamba ukitaka kwenda kuvuruga sehemu fulani, wewe nipigie tu simu, tupo mimi na vijana wangu 10, 15, ina depend na budget yako na nani unataka ifanywe nini. Ndio maana unakuta ma MPs wanauawa, yani hivi vitu vitatumika tu kufanya vitu vya ajabu. I mean watu wanatumika kufanya vitu vya ajabu ajabu. Insecurity inakuwa ndo talk of the town. Unaaminije serikali kwa vitu kama hivi ambavyo vinafanyika? Serikali kama inaweza ikaruhusu vitu kama hivi, unaanzaje hata kuiamini? Hmm? Poor leadership hapa tayari ishaonekana, lack of ideas, hawana kitu, they rely on goons to solve issues. Hmm? We need peace, na sio peace tu, long term peace, na we need development. Ndio vitu ambavyo vinatukosesha usingizi hapa, but kutumia goons haitatusaidia kwenda mbali, haiwezi ikatusaidia kwenda mbali. So at the end of the day, kitu ambacho tunatakiwa kufanya ni kuhakikisha kabisa tunatafuta njia zingine za kusolve issues zetu, sio kwa njia hii ambayo mmeona hapa kwa Irungu Nyakera. Kwa vijana wote ambao walitumiwa, walitumika, wakalipwa kwenda kufanya vitu ambavyo walifanya, wewe jua unafanya vibaya sana. Unafanya vibaya sana, na ipo siku maybe pia na wewe utashikwa tu, na sio na polisi, kwa sababu polisi wanatumika, utakuja kupigwa risasi, utakuja kufariki. Na mimi nimekwambia kuna watu watakuja kukuua tu kwa sababu ya wewe kitu ambacho unafanya. Anyway, acha nikupe footages zenyewe uzione tena taratibu tu ziangalie, alafu tukutane kwenye video ambayo inafuata, mtazamaji wangu. Bye bye.
So kwanza tunashukuru Mungu. Tumesafiri vizuri. Nilitoka Nairobi asubuhi na mapema. Nikasema lazima nifike Meru. Meru, si ndio? Meru na Embu waga inanichanganya kidogo. But hapa ni Meru. So huku Meru tulikuwa na shughuli moja tu, kuhakikisha huyu ndugu yangu hapa Godfrey ana join shule.
Yeah.
Godfrey, umefurahia kukuja shule sasa?
Eh.
Bas, na by the way mom yuko hapa and acha nikwambie unafanya kazi nzuri sana. Umefight, umenitafuta sana na mimi pia nikasema sita let down, si ndio? So huyu hapa tunamlipia school fees asome vizuri, ako na sanduku yake hapa, ako na vitu zake, alafu naamini kila kitu itakaa sawa, si ndio? So nataka nikupee hii, ambia hawa watu kitu yoyote tu, washukuru tu, ni watu wazuri sana. So hii unaweza shika tu, Unaweza tumia hii kama mic sasa.
Nikushika, eh?
Unaweza Basi, hivyo.
Niweke hivi. Okay, nimefurahia sana kwa hawa wageni tuko na wao hapa, wametoka kutoka Nairobi. Hii kitu tumepanga kwa muda, but kwa imani ya Mungu imetimia na tumefurahia.
Si ndio?
Asante.
Asanteni sana. Asante sana.
Haya, haya.
Haya. So tunataka kuingia hapa shule tuongee na mwalimu, tulipe yenye tutalipa. Cameraman, zoom zoom, Athi inaitwa Athi Special School Administration Block, pale ndo tunaenda sawa hii au wakati huu muda huu, si ndio? Alafu ndo turudi Nairobi, tuache huyu jamaa akiwa sasa shule yako sawa, si ndio? Unataka kusema kitu?
Eh.
Haya, sema kitu nisikie.
Ninasema asante sana kukuja shule. Ai, napenda Eh, sana.
Umefurahia?
Napenda shule sana.
Sasa utasoma kwa bidii kabisa, Na nitarudi tena kukutembelea huko, si ndio?
Eh, kabisa. Eh, urudi.
Eh,
Nasema asante kabisa.
Si ndio?
Eh, na Mungu akubariki.
Asante sana. Godfrey amesema na Mungu awabariki sana kwa kumsaidia amefika shule. Unajua Godfrey, ilikuwa ni birthday yangu na nikasema kwa birthday yangu mi sitaki waninunulie vitu, wakupeleke shule, mi nitafurahia, si ndio? So wamekupeleka shule na mi na feel vizuri, si ni hivyo?
Yeah.
Haya, sawa sawa guys, tupatane baadaye.